Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Natumai una afya njema kabisa ndugu msikilizaji. Na kwa siku ya leo ningependa nikukaribishe sana sana katika somo letu zuri kabisa ambalo naenda kuongelea faida ambazo hutokana na mbegu aina ya flaxseed. Kuna wapendwa wanataka wajue flaxseed ni nini na ina faida gani katika mwili wa binadamu, manake inasemwa sana. Sasa nami nataka nikuelekeze faida ambazo zinatokana na flaxseed. Flaxseed ni jamii ya chia seed. Flaxseed hizi ni mbegu ndogo ndogo sana na zinajivuta endapo zikiwekwa kwenye maji, ni kama chia seed vile. Kwa hiyo zinakuwa zinajivuta kama mithili ya mlenda. Lakini ni mbegu ambazo ni nzuri sana katika kuimarisha afya yako. Ni mbegu zenye utajiri wa mafuta aina ya ALA, yani alpha linolenic acid, yani omega ya 3 fatty acid. Mafuta haya ni mazuri sana. Tena hii omega ya 3 ni sawasawa na ile omega ya 3 ambayo tunapata kwenye mafuta ya samaki. Hivyo basi ukikosa mafuta ya samaki ukapata mafuta ya flaxseed, I say, yani tunasema ni ngoma draw. Ni mafuta mazuri sana. Kwanza kabisa ni chanzo kizuri sana cha protini bora zaidi. Yani tunasema protini bora zaidi. Hata kwa mama mjamzito inamfaa sana na mtoto atakuwa na akili safi kabisa. Na kwa wale ambao wanakwepa kwepa matumizi ya nyama nyekundu, basi watumie mafuta ya flaxseed au flaxseed yenyewe, yani kwenye mfumo wa unga. Basi itakusaidia sana na utakuwa na nguvu na itakuimarisha maradufu. Kwa hivyo kwa wale ambao watumii nyama nyekundu, basi wanaweza wakatumia flaxseed. Itawasaidia sana kureplace au kuwa mbadala ya protini inayopatikana kwenye nyama nyekundu. Pia ni chanzo kizuri sana cha fiber, yani fiber aina ya soluble. Na hivyo basi itakusaidia kuweza kupata choo vizuri na kukuepusha na saratani ya utumbo mkubwa. Tumia sana flaxseed kwa afya yako. Pia flaxseed ni chanzo kizuri sana cha vitamini E, calcium pamoja na zinki, yani madini ambayo ni nyeti katika mwili wa binadamu. Vitamini E bwana ni nzuri sana kwa ajili ya mambo ya sperm maturation, uzalishaji wa shahawa, hata upungufu wa nguvu kwa wakina baba, hasa katika tendo la ndoa, itaimarisha sana na itawasaidia sana. Pia kwa wale ambao wana changamoto ya mifupa, basi watumie mbegu za flaxseed, itawapa matokeo mazuri na watakaa vizuri sana. Na pia faida nyingine ya flaxseed ni pamoja na kuzuia mzio, yani allergy katika mwili wa binadamu, endapo utakuwa na desturi ya kutumia mara kwa mara. Flaxseed pia haina gluten kabisa pamoja na lactose kabisa kabisa, hivyo inafaa wenye kisukari na wenye uzito mkubwa, kwa sababu pia ina fibers, wenye obesity. Kwa niaba ya utafiti inasema kwamba mbegu za flaxseed kama utazitumia mara kwa mara, basi moja kwa moja itakuwa na uwezo wa kupambana na saratani, yani kansa katika mwili wako, kwa sababu inayo phytochemicals moja nzuri sana inayojulikana kama thiocyanate, ambayo kikawaida hii hupambana na saratani au zile chembechembe za saratani, yani carcinogenic agent katika mwili wa binadamu. Hivyo itakuweka vizuri kabisa. Flaxseed pia ni chakula cha ubongo, yani kama unavyoona almond inavyoitwa brain activate. Flaxseed pia iko vizuri sana kwenye mishipa ya fahamu, kwenye neurotransmitters, katika kusaidia kupeleka taarifa sehemu mbalimbali. Itasaidia macho kuona vizuri, utakuwa na kumbukumbu safi, yani inaimarisha IQ, yani intelligence quotient kwa mtu yoyote, itamsaidia sana kukaa vizuri. Na namna ambavyo unaweza ukatumia flaxseed, kwanza unaweza ukatumia kimea chake, yani unatengeneza kimea chake kama vile kimea cha ngano, then unakausha, unasaga, unapata unga. Kwa hivyo utatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara tatu au mara mbili kwenye uji au maji ya moto. Lakini pili, unaweza kutumia unga wa mbegu zake, yani unasaga vizuri ule unga, alafu unatumia kijiko kidogo cha sukari kutwa mara mbili kwenye maji au maziwa freshi au uji au juisi. Itakusaidia sana na utakaa vizuri sana. Na kwa siku ya leo, ndugu msikilizaji, sina la ziada. Nafikiri umejifunza na umejua faida ambazo hutokana na flaxseed katika mwili wako. Okay, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.